Babati, nataka niwaambie jambo moja. Kuna stori zimezagaa hapa mjini. Moja, wanasema tiketi zimeisha. Mbili, mechi tahama kwenda sijui Arusha na maeneo mengine sijui na wapi wanakutaja. Jambo ambalo ni upotoshaji mkubwa. Ni propaganda ambayo imetengenezwa na watu ambao wana nia mbaya na wakazi wa Babati ambao wameisubiri burudani ya soka kuziona hizi timu kubwa zikija hapa kucheza kwa miaka mingi sana. Kwa hiki ambacho kimetengenezwa ni propaganda tu. Tiketi bado zipo, lakini ushauri wangu ni kwamba wanunue tiketi mapema. Msafara, simu ambazo nimepokea za mashabiki wengi kutoka nje ya Babati ni nyingi sana. Kwa hiyo wao wakidelay, tafsiri yake ni kwamba atakosa ile fursa ya kuona mechi kubwa ya kihistoria ambayo inachezwa hapa. Lakini jambo kubwa zaidi, watu support timu yao, kwa sababu wao wataondoka, sisi tutabaki hapa na wao, si ndio? Kwa hiyo wakiacha kutusapoti sisi, manake anatuvunja moyo na tunaweza tukafikiria jambo lingine tofauti. Simba watakuja, wataondoka, Fountain Gate atabaki, tutazileta hizo timu zingine zote hapa kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo tukiondoka tukichagua eneo lingine, manake burudani ya soka inakuwa inaondoka tena Babati. Wajivunie kukipenda cha kwao. Najua ni ngumu, lakini wajivunie kupenda cha kwao. Sisi tuko tayari mtupende hata kinafiki hiyo siku, lakini tunahitaji tu mtusapoti ili tuweze kutimiza adhima yetu ya kupata alama tatu.
Unadhani kuna hujuma sasa kwa hao watu wanaosema kwamba tiketi hazipatikani ili mechi isiwe na mashabiki wengi?
Lengo sio kwamba mechi isiyo na watu. Mechi itakuwa na watu, yaani uwanja hautotosha. Lakini kinachofanyika ni kuna mifumo ya watu wameitengeneza kwa ajili ya manufaa yao wao wenyewe binafsi. Tunafahamu walanguzi ni wengi sana wa tiketi. Kinachofanyika, watanunua tiketi nyingi. Lile jukwaa la shilingi 10,000 ambalo tunasema watu njooni msimame, watu watakuja watauziwa tiketi kwa shilingi 20,000 hapo. Hizi tiketi za shilingi 15,000 ambazo tunapiga kelele kila siku, njooni mchukue tiketi jamani, zipo. Watauziwa tu 20,000 30. Ile 30 ile mtu atauziwa tiketi kwa shilingi 50,000 hapo. Kwa sisi tunawashtua mapema. Chukueni tiketi jamani, zipo, hazijaisha. Mnatengenezewa mtego wa kupigwa. Huo ndio ujumbe wangu. Hapa kuna stori nyingine yoyote ambayo itatokea zaidi ya Fountain Gate kuondoka na alama tatu. Hilo mimi nina uhakika nalo. Nyinyi nyote hapa mwijui Fountain Gate ya Robert Matano, Simba Z. Hakuna. Kuna mabadiliko makubwa ya kikosi, mabadiliko makubwa ya kiuchezaji, lakini hata spirit ya upambanaji wa wachezaji imebadilika. Na ndio maana nasema kama ule mtumbwi wa vibwengo ambao watu waga wanaingia, ndio Simba sasa wanaingia kwenye huo mtumbwi wa vibwengo, kwa sababu hawatujui. Yaani wanafanya analysis ya mchezo na ile Fountain Gate ile ya raundi ya kwanza, hii ya pili ni tofauti. Kila namba kuna watu wamebadilika. Kwenye ile backline ile tumeivunja vunja hii. Sasa kwa unaona kama sisi ndo tunaruhusu sana magoli, kwa Matano kaivunja vunja hii kati ya vitu vyake. Tukutane tarehe 6 hapo.
90 zitakuwa za Simba tu. Sisi hatuwezi kuingia kama underdog na kucheza na Simba Fountain. Sisi tunaingia kama majiant wa soka. Unapozungumza na mashabiki wa Simba, unazungumza na mashabiki ambao wanapenda timu bora katika bara zima la Afrika. Katika timu 810 kwenye bara zima la Afrika, kwenye nchi 54, ukiulizwa timu gani bora, sema katika timu 6 bora unahitaji Simba Sports. Kwa sisi tunapokuja kucheza na Fountain, hatuna hofu ya kuhofia Fountain. Tutawaheshimu kama timu ambayo inashiriki kwenye ligi ya NBC. Hatuwezi kuwadharau. Na siku ikatokea bahati, Mungu ana maajabu yake, akasema upande huko ika kuku, upande huko ika Simba Sports. Tutawaheshimu kuku kwa sababu bado watakuja katika mechi. Kwa hiyo tutaendelea kuheshimu Fountain, lakini dhamira yetu na nia yetu kubwa kuchukua point 3 dhidi ya Fountain. Mimi naamini inawezekana. Inawezekana.
Kuna baadhi ya wachezaji kwa mfano waliwahi kuchezea Simba lakini leo wako Fountain Gate, lakini bado matamanio yao ni kurejea kule walikotoka ambako ndiko walikopata majina makubwa. Wachezaji kama hawa mnawaangalia kwa vipi?
Unajua Simba siku zote tunaangalia mbele, hatuangalii wapi tulikotoka. Na mimi naamini kila mchezaji mmoja aliyepo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatamani kucheza timu bora katika bara la Afrika. Maana yake ni Simba Sports. Kwa wao kama wanatamani waongeze juhudi, nafasi Simba bado ipo, lakini mwenye maamuzi ya mwisho nani Simba atoke nani aingie katika players ni mwalimu wetu Fadlu Guardiola Mlengo. Kwa hiyo wao waendelee kucheza. Kwa hiyo kikubwa ni watakie heri katika mechi zao. Hayo maamuzi mengine ya kurudi Simba amui mshabiki, kwanza uwezo wako na kubeba, lakini pili kumtamanisha mwalimu Fadlu, akiona unafaa unaweza kufanyaje? Kurudi.
Of course tumejipanga na kuonyesha kwamba tumejipanga. Wakati wa nyuma ilikuwa ni nadra sana kwamba tunaposafiri Kwa viongozi ilikuwa ni ngumu sana viongozi kusafiri nao. Unakuta timu tunasafiri peke yake, unakuta viongozi wawili watatu, lakini sasa hivi unakuta washabiki, wanachama na viongozi wote wa Mzee Azim Dewji amerudi kila sehemu, nani Simba itapokuwepo inakuwepo. Ile inaleta driving force ya kwamba pale ambapo mchezaji anapocheza, anapomuona kiongozi anafarijika. Kwa hiyo ni kwamba hilo la kwanza ni mechi tumeitaka, lakini cha pili bado tunatengeneza kikosi, yaani hilo hapo tusifichane. Lakini katika kutengeneza kikosi kila zuri ambalo tunalolihitaji basi tunalitaka. Kwa hiyo tunatengeneza kikosi huku malengo yetu tunayoyataka yanakaribia. Simba bado haijajipata. Haijajipata kwa nini? Nakupa story moja. Effect ya Second World War, kulikuwa kuna kitu kinaitwa Great Economic Depression. Katika ile Great Economic Depression, yani nchi nyingi zilidondoka kiuchumi, shareholder went bankrupt. Kwa hiyo wakaandaa ili tupande kiuchumi, tuandae nini? Wakaandaa kitu kimoja kinaitwa trade cycle, ambayo hiyo trade cycle ilikuwa ina phase nne. Ilikuwa ina boom, ilikuwa ina slump, ilikuwa ina depression, ikawa ina recovery. Kwa hiyo sasa nahusianisha mfano huu kwamba Simba Sports Club wakati huo tulikuwaga kwenye enzi za boom. Boom ni ile wakati si umesoma chuo, ukisikia boom limetoka unajua mfuko umenona. Kwa hiyo wakati ule Simba ilikuwa kwenye boom hatari, Simba ya moto. Lakini tukawa tunaenda tunafanya nini? Tunashuka. Kwa hiyo katika kushuka tukaenda kwenye depression kabisa, giza, total darkness. Kwa hiyo tukaona tufanye nini? Ndio tukaja kwenye recovery. Recovery ni nini? Ni kufanya reshuffling ya kikosi, tuweke kikosi kipya ili malengo yetu yote ambayo tulikuwa tunahitaji tupenyeze. Yani kwenye kuuzia unapenyeza rupia. Kwa hiyo sasa hivi asilimia wachezaji wengi ni kama wapya, ndio maana nakwambia bado tunajenga timu. Lakini in short Simba bado haijajipata, ila kwa mwendo huu unavyoenda, ili kombe of course ina dalili nzuri ya kuchukua. Na unapotaka kuchukua kombe ni lazima zile point tatu muhimu unazozihitaji ili unakusanya ili upate nini? Upate point tatu.